Tulisema bottom up, wamebadilisha imekuwa top up. Unasema pesa mfukoni, wamebadilisha, wanaiba hata hiyo kidogo iko mfukoni. Na sisi kwa sababu ni wacha Mungu, tukasema wacha tujiondoe katika dhambi na dhuluma, tutafute mrengo wa haki na ukweli. Na Aisha Jumwa alipokuwa hapa akilia amesalitiwa, mimi ndio namuelewa zaidi yenyu nyinyi, kwa sababu mimi na yeye ndiye tulisimama tukashika ukanda wa pwani kwa hali na mali, na wakafanya usaliti wa hali ya juu, wakaondoa wale majeshi waliopigana, wakaleta wezi, wauzaji madawa, waporaji wa mali ya umma, wafisadi, ili waweze kuiba pamoja. Na mimi nataka kuambia watu wa Kilifi, nimeona huyu mama amelia hapa. Mama nyamaza, tutawafuta machozi. 2027 kama noma na iwe, na hatuogopi. Na mujaribu kutisha Aisha Jumwa tuone. Hata mimi walisema watanitisha. Kujeni, mimi nimekaa Mogadishu na Al-Shabaab. Kujeni. Waje. Leo mnamshtumu na kumkashifu Stephen Kalonzo Musyoka. Eti mnasema miaka 40 aliyokuwa serikali hajafanya kitu. Mimi nitawaambia ile kitu Stephen Kalonzo Musyoka hajafanya kwa miaka 40. Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu. Halo, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Stephen Kalonzo Musyoka hajaua watoto wa watu, hajaua Gen Z, hajaiba mali ya umma, hajahakikisha ya kwamba watoto wanauawa ndani ya vituo vya polisi, hajafanya ufisadi. Stephen Kalonzo Musyoka hajaiba shamba. Stephen Kalonzo Musyoka, rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya, alihudumia wananchi kwa miaka 40. Kwa hivyo mkituambia alifanya hivi na hivi, sisi kama hujaua watoto wetu hatuna shida na wewe. Kama hujafanya ufisadi hatuna shida na wewe. Kama hujapora mali ya umma hatuna shida na wewe. Lakini tuna shida na wale wanaoua watoto wetu, tuna shida na wale wanaoiba mashamba, tuna shida na wale ambao ni wafisadi, tuna shida na wale ni walanguzi wa dawa za kulevya, na tunawaambia 2027 kufa dereva, kufa kondakta.